Ninakusalimu kwa jina zuri la Bwana Yesu aliye hai. Ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea vizuri na Mungu anaendelea kukulinda na kukupigania. Ninakupa hongera kwa kuendelea kumtukuza Mungu na kumtumikia kwa kila saa na kila siku. Mungu aendelee kukubariki na kukutunza. Siku ya jana tulipata changamoto ya umeme, ni katika mahali hapa ambapo tumekuwa tukichukulia matukio haya. Leo hatukufanikiwa kuchukua video, badala yake tulichukua audio peke yake. Mungu akubariki wewe ambaye umeifuatilia mafundisho yaliyofundishwa siku ya jana, na siku ya leo ni siku ya pili tunapoendelea na mafundisho yetu ambayo yapo na tunaendelea nayo ndani ya wiki hii. Kwa Mungu siku ya leo ikiwa ni siku ya pili, na mtukuza Mungu ambaye ametupa neema hii. Ni matumaini yangu ya kwamba hautabaki kama ulivyo, wala somo hili halitapita bure kwako. Lipo kusudi la Mungu ambalo limekusudiwa kwenye somo hili, pale unapojifunza, pale unaposikiliza, neema ya Mungu iwe juu yako na kusudi la Mungu likatimie juu ya maisha yako. Siku ya jana nilianza kufundisha somo ambalo likasema, inuka, Bwana anakuita ili akuokoe. Inuka, Bwana anakuita ili akuokoe. Ni somo ambalo tumepewa ndani ya siku 4 katika wiki hii tuliyonayo, na leo ikiwa ni siku ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kwamba mahali ulipo pa aibu, mahali ulipo pa mateso, mahali ulipo keti umeishia hapo, wakati mwingine umekata tamaa, hauoni kuendelea, Yesu anakuita uinuke tena hapo ulipo, kisha umsogelee yeye au umwandame yeye ili akuponye. Kupitisha kwenye kitabu cha Marko sura ya 10 na ule mstari wa 46 hadi 52. Kuangalia habari za Bartimayo mwana wa Timayo, ambaye aliposikia habari za Yesu akipita Yeriko, akapaza sauti yake akasema, Mwana wa Daudi unirehemu. Na mara Yesu aliposikia sauti yake aligeuka akasema, ni nani huyu anayeniita? Akasema, mleteni. Baada ya Yesu kusema mleteni, wale watu waliokuwa wakimzuia Bartimayo kipofu wakisema, nyamaza, unapiga kelele, hao hao ndio wale waliokuwa wa kwanza kumwambia inuka, anakuita. Na nataka nikwambie kwamba somo hili limekuja kwako ili nikusaidie mahali ambapo unaona hauwezi, umeishia njiani, hauoni kuendelea, hauoni kupiga hatua. Inuka mahali hapo ulipo, Yesu anakuita ili akuokoe, akuponye na magonjwa ulionayo, akuponye na hatari zote ambazo ziko mbele yako, akuponye na udhaifu ulionao. Usiendelee kukubali kukaa hapo ulipo. Viwango ambavyo Mungu amekusudia uwe navyo ni viwango vya juu na si viwango vya hapo ulipo. Inuka, maana yeye anakuita ili akuinue, akuimarishe, akuketishe panapo nafasi ya wakuu. Wala usiogope chochote ambacho kiko mbele yako. Usiogope watu wanaosema wewe hauna chochote, hauna thamani yoyote, wanaosema haufai, wanaosema umechoka. Bado Mungu ana mpango mwema na wewe. Bado Mungu amekusudia jambo zuri kwa ajili yako. Bado Bwana amepanga kukufurahisha, amepanga kujitukuza kwa sababu yako. Mungu amekusudia kukupa nafasi ya umiliki na utawala katika maeneo tofauti tofauti. Siku ya leo ya pili nitakufundisha mambo ya kuzingatia ili Mungu Akuokoe wewe na taifa lako au wewe na familia yako. Mambo ya kuzingatia ili Mungu akuokoe wewe na taifa lako au wewe na familia yako, ili uweze kuokolewa, ili uweze kufunguliwa, ili taifa lako liweze kupona, ili familia yako iweze kuinuliwa, ili watu wanaokuzunguka waweze kufunguliwa. Kuna mambo lazima uyazingatie, kuna mambo lazima uyashikilie kama ngao ya kukusaidia ili Mungu awe upande wako, ya kukusaidia msaada wa Mungu uwe pamoja na wewe. Jambo la kwanza, uwe na uwezo wa kusikia na kutii sauti ya Mungu. Uwe na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu na kuitii. Ukishakuwa na uwezo wa kuisikia sauti na kuitii sauti ya Mungu, itakusaidia sana kutekeleza yaliyo mapenzi ya Mungu. Itakusaidia sana kutekeleza kile ambacho Mungu amekusudia kwa wakati huo, ili uweze kufunguliwa na kuokolewa, ili taifa lako liweze kuponywa, ili familia yako iweze kuwekwa huru kutoka kwenye vifungo vya giza, kutoka kwenye madhabahu ya kipepo, kutoka kwenye kila aina ya mateso. Ili uweze kufunguliwa, lazima uwe na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu na kuitii sauti ya Mungu. Wapo watu ambao walipokataa kuitii sauti ya Mungu hawakuweza kuona matokeo mapya kwenye maisha yao, hawakuweza kuona njia kwa habari ya kile ambacho wanakipanga kwenye maisha yao na familia zao. Hawakuweza kuona mwanga kwa habari ya hatima zao. Lakini wapo ambao waliposikia sauti ya Mungu wakaitii sauti ya Mungu, wakayaona matokeo mapya kwenye maisha yao, wakaona mabadiliko mapya kwenye maisha yao, wakaona kuinuliwa kwenye maisha yao. Wapo ambao walipokwama wakasikia sauti ya Mungu akiwaelekeza, walipofuata yale maelekezo, maisha yao yalibadilika, maisha yao hayakuwa ya kawaida tena, maisha yao hayakuwa ya kuzoeleka tena. Ukitaka utoke kwenye dharau, ukitaka ukae kwenye heshima, ukitaka ukae kwenye nafasi ambayo Bwana amekukusudia, jambo la kwanza, sikiliza maelekezo ambayo Bwana anakupatia, maelekezo ambayo Mungu anakupatia, uyatii yale maelekezo, ndipo hapo utakapoona kwamba Bwana anakusaidia na unavuka kwenye maono ulionayo, kwenye mipango ulionayo, utaanza kufanikiwa. Kuna wakati unaweza ukawa unafanya biashara, Mungu akawa anakupa maelekezo fulani kwa habari ya utendaji juu ya biashara yako, lakini maelekezo hayo usipoyafuata, usipoyashika, uwe na uhakika kwamba kuna kitu hautakiona kwenye biashara yako, kuna faida hautaiona kwenye biashara yako. Lakini ukasimama ukasema, nimeamua kutii maelekezo na sheria ya Mungu kwa habari ya hili jambo, utaona kupiga hatua, kwa sababu Mungu anapotoa maelekezo anakuwa ameambatanisha na muujiza kwenye maelekezo anayoyaleta kwako. Anapokupa maelekezo kwa habari ya huduma, anakuwa ameachilia na uwezo wa kimbingu namna ya kufanikisha maono ulionayo kwa habari ya huduma, jambo ambalo watu wengi wanakosea na kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa kwa habari ya sauti ya Mungu ni kwamba hawaelewi ya kwamba sauti ya Mungu imebeba maelekezo, imebeba njia ya kumsaidia mtu, imebeba njia ya kumfanya mtu afikie malengo ambayo Bwana ameyakusudia juu ya maisha yake. Sikiliza nikwambie, kila jambo unalolifanya chini ya mkono wa Bwana limebeba kusudi la kimbingu, na ili Mungu akamilishe kusudi ambalo lipo ndani, lazima akufundishe, lazima akuelekeze namna ya kwenda ili ulitimishe kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwangalia Musa. Musa ili aliokoe taifa la Israeli, ili awaokoe wana wa Mungu Kwenye mikono ya Farao. Ili aliokoe taifa la Israeli kwenye mikono ya Farao, alihitajika kuisikia sauti ya Mungu, alihitajika kuitii sauti ya Mungu, alihitajika kugeuka ili asikie Mungu anamwambia nini. Ilitakiwa afanye kile ambacho Mungu anamwelekeza. Sikiliza, Biblia inasema alipokuwa akichunga mifugo ya mkwewe, alipokuwa akichunga ile mifugo, Biblia inasema kwamba sauti ya Mungu ilisikika kwenye kijiti cha moto kilichowaka moto bila kuteketea. Aliposikia ile sauti, akakitazama kile kijiti, yamkini alitamani kukimbia, yamkini aliogopa sana, lakini jambo moja ambalo alitamka, akasema, nitageuka niyaone maono haya makubwa, nione hili jambo kubwa ambalo Bwana anataka kusema na mimi. Sikiliza, kuna wakati hautaona familia yako inapiga hatua, ni mpaka umegeuka nyuma umtazame Bwana anasema nini kwa habari ya familia yako. Kuna wakati ambao hautaweza kuona Mungu anakusaidia, ni mpaka umeamua kugeuka na kusikia kile ambacho Mungu anahitaji kusema na wewe kwa habari ya familia yako. Ikiwa Musa angeacha kugeuka nyuma, tafsiri yake asingepewa maelekezo ya kuwaokoa wana wa Israeli kwenye mikono ya Farao, lakini alifanikiwa kuwatoa wana wa Israeli kwenye utumwa kwa sababu alitii sauti ya Mungu, alikubali kusikia Mungu anamwambia nini. Na wewe kubali kusikia habari njema za huyu Yesu ambaye tunamtangaza kila itwapo leo. Kubali kuzisikia hizi habari ili familia yako itoke kwenye mateso, ili utoke kwenye huo ugonjwa, ili uokolewe kwenye hicho kifungo, ili Bwana akusaidie kwenye biashara ulionayo, ili Bwana akusaidie kwenye hatima ulionayo. Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 kianzia mstari wa kwanza inazungumza kwa habari ya Musa. Musa akaitii sauti ya Mungu, akageuka akasema, nitageuka niyaone maono haya makubwa. Alipogeuka nyuma, Mungu akaanza kuzungumza naye, akaanza kusema naye, akaanza kumpa maelekezo. Jambo la kwanza ambalo Musa alipewa, Mungu akamwambia Musa, vua viatu vyako, maana mahali hapa unapopakaribia ni nchi takatifu. Maana yake ni mahali pale palikuwa na uwepo wa Mungu, palikuwa ni mahali palipotakasika, palikuwa ni mahali ambapo Mungu ameweka kambi kwa lengo la kukutana na Musa ili aweke agano pamoja naye. Sikiliza nikwambie, baada ya Musa kugeuka, Mungu akaanza kumwambia hayo, vua viatu vyako. Na Musa alipotii sauti ya Mungu akavua viatu vyake, ndipo Mungu akaanza kumpa maelekezo kwa habari ya kuokoa taifa la Israeli. Ili Mungu aiokoe familia yako, ili Mungu akuponye wewe, anahitaji uvue viatu vyako vya dhambi, anahitaji uache hiyo dhambi ulionayo, anahitaji uache mawazo mabaya, anahitaji uache tabia mbaya, anahitaji uache mambo yasiyofaa ili akuokoe na akusaidie. Kama Musa alivyoamua kuvua viatu, akamsogelea Bwana akasema, niko hapa Bwana, nahitaji kusikia sasa. Ndipo taifa la Israeli likaanza kupitia kwenye mchakato wa kukombolewa kutoka kwenye utumwa. Ili familia yako itoke kwenye utumwa, kubali kuisikiliza sauti ya Mungu na kuitii sauti ya Mungu, na hapo utaona familia yako ikiinuka. Yesu asifiwe. Ili taifa la Ninawi lipone, ilimhitaji Yona aisikie sauti ya Mungu na aitii, aende Ninawi akahubiri Injili. Sikiliza, kuna mahali ambapo Mungu anahitaji watu wapone, Anahitaji watu waokolewe, anahitaji watu wafunguliwe. Ni jukumu lako kusikiliza sauti ya Mungu, ni jukumu lako kutii sauti ya Mungu, ili hao watu wanaoteswa na vifungo mbalimbali waweze kuokolewa na kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya dhambi, waweze kufunguliwa kwenye vifungo vya mauti. Sikiliza, wakati ambao taifa la Ninawi, watu wa Ninawi wamemkwaza Mungu, wamemkasirisha Mungu. Mungu alihitaji Yona aende Ninawi, lakini sikiliza, Yona aliposikia sauti ya Mungu, alipoona uwepo wa Mungu mahali pale alipokuwa na sauti ya Mungu ikimpa maelekezo, jambo alilolifanya, alifanya ukaidi, akahitaji kukimbia ile nchi, akasema sitakwenda. Akaamua kukimbilia Tarshishi, akaamua kukimbia sauti ya Mungu, akaamua kukimbia uwepo wa Bwana, lakini hakufanikiwa. Kwa sababu nini? Mpango wa Mungu ulikuwa ni kuokoa watu wa Ninawi, ni kuwakomboa kwenye uovu waliokuwa nao, ni kuwaokoa kwenye mateso walionayo, ni kuwatoa kwenye vifungo walivyonavyo, ili watu waweze kufunguliwa, ili watu waweze kuokolewa. Inahitaji wewe utii maagizo ya Mungu, utii sheria ya Mungu, utii kile kitu ambacho Mungu anakupa. Siku ya leo unapoona ninakufundisha, ninakuhubiria haya, ni sauti ya Mungu ambayo iliingia ndani yangu na mimi nikaamua kuitii ili nikupe habari njema za ufalme wa Mungu zitakazokusaidia kusimama kiimani, zitakazokusaidia kusimama kiroho na kimwili, zitakazokusaidia kupokea uponyaji. Haijalishi unaumwa, haijalishi unapita kwenye changamoto, ninataka nikwambie, inuka mahali hapo ulipo, chukua hatua moja kusogea mbele, mwambie Bwana, niko tayari, niko hapa, na wewe utapona, na watu wanaokuzunguka wataokolewa na kuponywa, wala hawataendelea kuteseka tena, wala hawataendelea kuteseka tena, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Mtu wa Mungu, nimekuambia kwamba uwe na uwezo wa kuisikia na kuitii sauti ya Mungu ni jambo la msingi sana. Kitabu cha Yona sura ile ya kwanza, kitabu cha Yona sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza tunazikuta habari za Yona alipoamua kukimbilia Tarshishi, alipoamua kukimbilia Tarshishi. Biblia inasema kwamba alipopanda merikebu, Yesu asifiwe. Alipopanda merikebu, Biblia inasema Mungu akaachilia dhoruba kwenye ile merikebu, dhoruba ikapiga, dhoruba ikapiga lile eneo likapiga, dhoruba ikapiga bahari, dhoruba ikapiga bahari. Bahari ilipopigwa na chombo kikapigwa, Biblia inasema kwamba, Biblia inazungumza kwamba wale watu waliokuwa pamoja na Yona kwenye kile chombo wakaanza kutupa shehena na mizigo waliokuwa nayo, wakazani ya kwamba ni mzigo umezidi ndani ya kile chombo, wakatupa, lakini haikusaidia. Zoruba ilizidi. Wakati huo Yona alikuwa amelala usingizi, wakati huo Yona alikuwa amesinzia. Biblia inasema kwamba walipoona zoruba imezidi, wakaamua kumtafuta mtu mmoja ambaye wakati huo hawakumuona katikati yao akihangaika. Biblia inasema yeye alikuwa amejificha chini ya kile chombo, kwa chini ya ile merikebu, alikuwa amelala chini, amelala kwenye floor ya chini. Biblia inasema wakaanza kumtafuta, wakasema huyu mtu ambaye haonekani katikati yetu, yeye yuko wapi? Walipomtafuta wakamkuta amelala, wakamuuliza, je, wewe ni nani na kwa nini umelala? Wewe umetoka wapi? Akajieleza kwao. Alipojieleza, Biblia inasema wakaamua kupiga kura.
Katikati yao walipopiga kura, Yona kura ikamwangukia. Yamkini na wewe hapo ulipo kura imekuangukia kusimama kwa ajili ya familia, kura imekuangukia kusimama kwa ajili ya taifa, kura imekuangukia kusimama kwa ajili ya jamii, kura imekuangukia. Ni sana wakati wa kuamua utupwe baharini ili Mungu akufundishe, akupe namna ya itakayokusaidia kuiendea kusudi ambalo Mungu amekusudia kwa habari ya watu wanaokuzunguka. Biblia inasema Yona kura ilipomwangukia akawaambia watu, nikamateni mnitupe baharini. Aliposema hayo, wale watu waliogopa, wale watu walisema hapana, itawezekanaje? Mbona hii kama ni hukumu kwetu? Mbona kama ni dhambi? Mbona kama hii ni so? Lakini Biblia inasema wakajipa moyo, wakamkamata Yona, wakamtupa ndani ya bahari, na Yona akamezwa na yule samaki. Sikiliza, hautahitaji watu wakusukume kufanya kile ambacho Mungu amekukusudia wewe ukifanye. Hautahitaji watu wa kukusaidia kwenye kusudi ulilonalo, bali unahitaji kutii sauti ya Mungu, unahitaji kuheshimu maagizo ya Mungu, unahitaji kubeba mzigo ambao Mungu ameuleta na kukutwika juu ya kichwa chako ili uweze kutimiza yaliyo mapenzi ya Bwana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Inuka, Bwana anakuita ili uokoe familia yako. Inuka, Bwana anakuita ili uwasaidie ndugu zako. Inuka, Mungu anakuita ili uliokoe taifa lako. Maombi yako na toba zako kwa ajili ya familia, kwa ajili ya taifa ndizo zitakazofungua na kuokoa maisha yako na familia yako na taifa lako. Simama kwenye nafasi, simama kwenye wito ulioitiwa, simama kwenye nafasi ulionayo, wala usiogope mabaya, wala usiogope watu watasema nini, wala usiseme hauwezi. Yona alipokimbilia Ninawi, alipohitaji kukimbia Ninawi, lakini uso wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Uso wa Bwana haukumwepuka, wala kusudi la Bwana halikuondoka. Sikiliza, kuna mahali upo unajipotezea muda, unajichelewesha. Kuna mahali upo, kuna jambo linachelewesha hatima yako, kuna jambo linachelewesha kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kuna jambo linachelewesha mpango wa Mungu kwenye maisha yako, kuna jambo linachelewesha kile kitu ambacho Mungu amekusudia. Yamkini hilo jambo ni kiburi, yamkini hilo jambo ni dhambi ulionayo, yamkini jambo lilonalo ni kujiinua, yamkini hilo jambo linalozuia hatima yako ni watu wanaokuzunguka, kwa maana ya marafiki ulionao, kwa maana ya fikra ulizonazo, kwa maana ya vile unavyojiona. Unajiona ni mdogo, unajiona hauna fedha. Mimi ningejiona kuwa sina fedha, nisingekuwa nahubiri kwa njia hii, nisingekuwa natangaza injili kwa njia hii. Ningekuwa najiona kwamba sifai, ningekuwa najiona kwamba mimi si kitu, nisingekuwa ninazungumza nayo habari za ufalme wa Mungu kwa namna hii. Siko tayari kupoteza muda, siko tayari kucheleweshwa kwa habari ya kazi ya Mungu. Ndiye, niko tayari nichelewe mambo mengine, lakini sio kwa habari ya ufalme wa Mungu. Niko tayari kuyaacha mambo yote, ila sio kwa habari ya habari ya njema za Yesu Kristo. Niko tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Na wewe ukiwa tayari kupokea kile ambacho Mungu amekusudia ukitekeleze kwa wakati huu, hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mtu wa Mungu, Mungu akusaidie sana. Nimezungumza kwa kina sana eneo hili, nimezungumza kwa kina sana na nitamalizia na jambo la pili, mengine tutaendelea siku ya kesho.
Jambo la pili, uwe na imani thabiti, amini neno la Mungu na ufufuo wa Kristo Yesu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu asifiwe. Uwe na imani, uwe na imani, amini neno la Mungu na ufufuo wa Kristo Yesu. Maana yake nini? Unaposikia habari njema kama hivi, habari za ufalme wa Mungu, chukua hatua kuamini habari za ufalme wa Mungu. Japokuwa si kila mtu unaweza ukamwamini kwa habari ya habari njema anazozihubiri, lakini jambo ambalo linatoka kwenye Biblia, jambo ambalo linafundishwa kutoka kwenye Biblia. Kisoma kitabu cha Mithali, Biblia inasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Ikiwa haya ninayokufundisha yametoka kwenye Biblia, yametoka kwenye neno la Mungu, yanafaa kwa mafundisho ya kusaidia wewe. Liamini neno la Mungu. Biblia inasema Mungu ni neno na neno ni Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Maana yake ni unapoliamini neno umemwamini Mungu, unapomwamini Mungu umeliamini neno. Yesu asifiwe. Kwa hiyo pambana vyovyote uwezavyo, liamini neno. Unapoliamini neno, hakika hautabaki kuwa wa kawaida, hautabaki kuwa wa kawaida. Neno linabadilisha maisha ya mtu, neno linabadilisha hatima ya mtu, neno linabadilisha mpango mbaya na kuleta mpango mwema kwenye maisha ya mtu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kitabu cha Yakobo 2:17, imani pasipo matendo imekufa. Maana yake unapokuwa na imani uwe na matendo pia. Matendo yako yalingane na imani ulionayo. Kile ambacho unakifanya mbele za Mungu kiendane na imani ulionayo. Msaada wa Mungu unaambatana na wale wenye imani. Yamkini umekuwa ukiomba, umekuwa ukiomba kwa muda mrefu, haupokei, si kwa sababu Mungu hataki upokee, kwa sababu imani yako ni dhaifu, kwa sababu imani yako ipo chini, kwa sababu imani yako haijatosha mbele za Mungu. Hakikisha unamwamini Mungu aliye hai. Hakikisha unamtumaini huyu Mungu ambaye toka zamani za baba zetu alituchagua hivi hivi tulivyo. Yesu asifiwe. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hakikisha unakuwa na imani ili umpendeze Mungu, ili mapenzi ya Mungu yaambatane na wewe, ili kusudi la Mungu liwe pamoja na wewe, ili mpango wa Mungu uwe pamoja na wewe. Katika jina la Yesu Kristo, ninakuombea maongezeko ya imani ndani yako, ninakuombea msimamo wa kiimani ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema aniaminie mimi, kazi nizifanyazo atafanya zaidi ya hivi. Ni Yesu mwenyewe alisema, ukiamini habari za Yesu, ukaamini neno la Kristo, utafanya zaidi ya yale ambayo Kristo aliyafanya alipokuwepo duniani. Hapa tunafanya injili kwa namna hii. Ukisoma Biblia, hakuna mahali ambapo Biblia inasema Yesu alichukua kamera akaanza kuchukua matukio akawa na rekodi zile ibada alizokuwa anazifanya. Sisi tunafanya zaidi hivi kwa sababu iliandikwa kwenye neno, iliandikwa kwenye kitabu, kwenye Biblia. Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana 7:38, Yohana 7:38, utazikuta hizo habari. Aniaminie mimi, kazi nizifanyazo atafanya zaidi ya hizi nizifanyazo. Mwenyezi Mungu akusaidie sana na akutunze, akupe msimamo wa kiimani. Liamini neno la Kristo, lakini amini ya kwamba Yesu Kristo alifufuliwa katika wafu na Mungu mwenyewe. Hakika utaokoka na utaokolewa kwenye vifungo ulivyo navyo, utafunguliwa kwenye mateso ulionayo, utakuwa huru kutoka kwenye vifungo visivyokuwa na sababu.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu Mwenyezi, Mungu wa mbingu na nchi, asante Bwana kwa ajili ya siku nzuri hii ya siku ya leo ambayo Bwana tumetafakari habari za ufalme wako. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya pili ambayo tumekuwa nayo Bwana majeshi. Asante pia kwa ajili ya siku ya kwanza ambayo tulianza kwa utukufu mkuu. Asante kwa ajili ya siku ya tatu ambayo tunaiendea. Bwana Yesu, kaipe kibali, kaipe neema. Bwana wa majeshi, kila asikiaye habari hizi na apate kufahamu ya kwamba wewe ndiwe Mungu, akujue wewe uliye hai, akutambue na akufahamu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.